Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna chokora wa siasa hapa Kenya. Chokora wa siasa namba 1 ni maGen Z. Kazi yao ni kupiga kelele kwa social media kusema one term, one term, na wana plan. Mbona nawaita maGen Z ni chokora ya siasa? Ni machokora ya siasa na pia wako na kaswende ya siasa na wako na nyege ya siasa. Kwa nini nasema haya? Wanapiga kelele kwa social media, one term, one term, Ruto must go, maisha yamepanda. Ukiuliza swali, the president ambao ataingia after Ruto atakuja na pesa, atakuja na kazi, atakuja na maisha bora? Jibu itakuwa no. Kwa sababu atakuja na pesa, pesa atatoa wapi? Kama atakuja na maisha bora, maisha bora atatoa wapi? Kama atakuja na kazi, kazi atatoa wapi? Answer itakuwa no. Second, nyinyi maGen Z unapiga kelele one term, one term. Umechukua kura? No. Na unataka kuchange Ruto aje? Kwa nini nawaita chokora ya siasa maGen Z? Wanasema serikali mbaya, ma MP ni waumbwa, kila mtu amewekwa kwa ofisi ni wabaya wote. Waulize, maGen Z wangapi wamesimama MCA? MaGen Z wangapi wamesimama MP? MaGen Z wangapi wamesimama governors? MaGen Z wangapi wamesimama women rep? WaGen Z wangapi wamesimama president? Hata kiti ya president waachane nayo kwa sababu hatuwezi. Ni maGen Z wangapi wamesimama ma MCA ili kuchange area yao? Hao watu ni takataka sana. WaGen Z wangapi wamesimama MPs ili kuchange society? Hao watu ni takataka sana. MaGen Z wangapi wamesimama women rep ili kuchange area yao? Hawa maGen Z ni takataka sana. MaGen Z wangapi wamesimama magovernors ili kuchange society? Alafu anakuja kuimba hapa Ruto must go one term. Hao wenyewe hawataki kuingia kwa siasa. Hao wenyewe hawataki hizi viti. Hao wenyewe hawataki kuwa na chama. Nakwambia maGen Z ni machokora ya siasa. Kwa nini nasema haya? Point nyingine ndio hii hapa. Hawa maGen Z wameingia kwa hizi chama ya wazee. Wameingiza kwa hizi machama ya watu wa siasa. Hawa hawana chama yao. Hawa hawana party yao. Hawa maGen Z ni chokora, ni wajinga sana. Ni kaswende ya siasa, ni nyege ya siasa. Utapata maGen Z wengine wameingia kwa chama ya Gachagua, wengine wako kwa UDA, wengine wako kwa ODM, wengine wako kwa Safina, wengine wako kwa chama gani? Je, maGen Z wako na chama? Hawana. Umbwa sana. Wacha tuache hiyo. Wacha tuseme basi wako kwa hizo machama. Hizo machama wameingia, wanasimama kwa kiti yoyote, kwa sababu rules zinatengenezwa kwa parliament, ikuwe ni ya Senate, ikuwe ni parliament ya MPs, ndio rules zinajengwa pale. Na nyinyi ma MP, nyinyi maGen Z, unasimama MP au unasimama Senate, hakuna kitu yote wanataka. Kazi yao ni kupiga kelele hapa, Ruto must go one term, ile watu wa siasa, wale bonyenye wa siasa, wale ambao wako kwa party, wale ambao wako na chama, wale ambao wako na pesa, wapee handout. MaGen Z wanapiga kelele hapa kwa social media ile watumie 10,000, 20K, 50K na wanasiasa hawa. Nyinyi maGen Z ni umbwa.